Tukisonga mbele kwenye taarifa zetu, tukiendelea ni kwamba saa chache kabla ya mwanzo wa maandamano ya siku tatu yanayoandaliwa na upinzani, majeruhi wa maandamano ya wiki jana wanalalamikia ukosefu wa matibabu mwafaka katika hospitali ya umma wanakotibiwa katika kaunti ya Kajiado. Watu hao ni miongoni mwa majeruhi waliopigwa risasi wakati maandamano katika visa vilivyosababisha vifo vya zaidi ya watu 10. Ripota wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kutoka Kajiado.
Jared Omwalo mwenye umri wa miaka 34 ni mmoja waliopigwa risasi na kujeruhiwa vibaya katika eneo la Kitengela siku ya Jumatano wakati wa maandamano ya Azimio. Omwalo aliyepata majeraha ya risasi mbili anasema tangu alipolazwa hospitalini siku ya Jumatano hajapata matibabu yanayofaa.
Mkono yangu imevunjwa hapa, imekatika mara mbili, na sina mama yangu, sina baba yangu. Naomba usaidizi ili nikaweza kusaidiwa niwekewe chuma kwa mkono wangu.
Sasa tulikuja hapa kwa hospitali, hakuna kitu tunafanyiwa, tumehangaika hapa sana. Kama baba angetukumbuka, at least hata kuja atuone ama atumane, asaidie, atusaidie. Tuko hapa Kitengela, akuje kuangaliwa na mtu.
Mwathiriwa mwingine Dennis Kinyanjui amelaumu polisi kwa kutumia risasi dhidi ya raia huku akisema hakuwa na kosa lolote kwani waandamanaji walikuwa wanapigania maslahi ya Wakenya wanaohangaishwa na gharama ya juu ya maisha.
Hakuna mtu nilikuwa nimegonga, hakuna mtu nilifanya kitu yoyote. Lakini nilipata risasi nikashangaa. Kama nilikuwa nimefanya makosa, nilikuwa nafaa nishikwe, nipelekwe jela ama nipelekwe kotini, eh? Na mimi ningepelekwa ningekubali. Kama mimi nikifanya makosa huwa nakubali na hii.
Waathiriwa hao sasa wanaomba viongozi wa upinzani kupigania maslahi yao ili wapewe haki yao ya matibabu bora.
Mwili hatujatolewa, tunaomba kutusaidia.
Naomba tu kitu moja baba, ha? Ukuje hapa hivi, ha? Ukuje uangalie jeshi yako. Mtu kama mimi hapa, mimi ni mtu wako. Na mimi nikiandamana siko nimebeba panga, siko nimebeba bunduki.
Na tuko hapa tumepiga malisa.
Si nikuwa hapa hivi mpaka hata wako wengine hata wako wameandamana hapa.
Watu watatu walipigwa risasi na kuuawa katika eneo la Mlolongo pekee, wawili katika eneo la Kitengela na mmoja katika eneo la Emali, huku familia husika zikililia haki. Margaret Kimathi, NTV.